Nilikuwa nataka nijue mzee wa data kuhusu kiwango cha kiungo wangu Fabrice Luamba Ngoma, ukiangalia alivyokiwasha kwenye mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitambue kwa sababu wenzetu wanaongea sana, kwa hiyo sisi wakati kidomodomo kwa mara nyingine tena, kwa sababu tushawapiga na tushawapiga tena. Kwa hiyo nataka nijue tena, je, inakuwaje? Wewe umeonaje kiwango cha kiungo wangu Fabrice Luamba Ngoma?
Yes, karibu ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sports Next Level, ambayo ni chaneli inayojadili michezo mbalimbali ikiwamo mpira wa miguu. Lakini upekee wa chaneli hii ni kwamba yenyewe mijadala yake, maoni na kila ambacho utakipata basi kitakuwa kinabebwa na ushahidi usio na shaka ndani yake. Yaani tunasema fact based opinion, yani maoni yanayoambatana na ushahidi usio na shaka ndani yake. Sasa umesikia mwenyewe hapo maelezo kutoka kwa mmoja wa mashabiki kindakindaki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu anaitwa Badru wa kule katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Ameongea mambo kadhaa kuelekea mechi ya dabi, mechi ya watani wa jadi dhidi ya Yanga, Simba na Yanga Jumapili hapo kwa Mkapa. Katika maswali yake au katika swali lake ametaka nieleze mawili matatu kuhusiana na kiungo Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa Simba, kwamba itakuwa vipi siku hiyo. Kwa ujumla ndivyo nilivyomuelewa. Kimsingi bwana Badru na mashabiki wengine kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini pia wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania wanapaswa kuelewa kwamba huyu kiungo Fabrice Luamba Ngoma naweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao management ya Simba, uongozi wa Simba kwenye usajili wake mpaka sasa wanapaswa kujisifu. Yes, wanapaswa kujisifu, wanayo haki hiyo kutokana na kiwango bora ambacho tayari ameshakionyesha katika mechi chache sita za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mechi nyinginezo ambazo klabu hiyo imecheza, hususan mechi za Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambao walicheza dhidi ya Power Dynamos na kufuzu kwa hatua ya makundi, lakini pia kubwa zaidi ni mechi ya hatua ya robo fainali ya michuano mipya ya ligi ya mpira wa miguu barani Afrika AFL ambayo Simba walicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri. Hakika katika mechi hii dhidi ya Al Ahly ndio nitakayoitumia kama kigezo kumfafanulia Badru kuhusiana na mchezaji wao huyu Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyetua nchini katika klabu ya Simba kwa msimu wa 2023-24. Kwa muhtasari tu, kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Fabrice Luamba Ngoma kufikia mechi ya tano, wameshacheza mechi sita, wameshinda zote Simba. Sasa kufikia mechi ya tano, Fabrice Luamba Ngoma ambaye hutumiwa na mwalimu Robertinho wa Simba kama mmoja kati ya viungo wake wawili wa ulinzi katika mfumo wake wa 4-2-3-1, amekuwa na mchango mkubwa sana. Amecheza zote, dakika zote, kwa maana kwamba dakika 450 kufikia mechi ya tano, lakini mpaka sasa kwenye ligi kuu amecheza dakika 540 zitokanazo na mechi sita ambazo Simba amecheza. Fabrice Luamba Ngoma katika mechi tano, nakumbushia ya tano kwa sababu nakumbuka stats zake, alikuwa amepiga shuti moja limelenga lango akafunga bao. Lakini ikumbukwe cheza yake akiwa kama kiungo wa ukabaji hapimwi sana katika masuala la kufunga magoli wala kutoa assist, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale viungo wawili ninaotoka kuelezea ambao jukumu lao kubwa nitalielezea hapa muda si mrefu. Lakini katika michuano mingine kote pia amecheza. Amecheza katika mechi waliocheza dhidi ya Power Dynamos na kutoa 2-2 kule nchini Zambia, na Dar es Salaam wakatoa 1-1, hivyo kufuzu kwa hatua ya makundi. Fabrice Luamba Ngoma ni nani huyu? Fabrice Luamba Ngoma kama nilivyotoka kueleza awali, anatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umri wake ni miaka 29, urefu wake ni futi 6 na inchi 2, guu lake lenye nguvu ni la kulia. Urefu wa futi 6 na inchi 2 unamfanya kuwa yeye miongoni mwa wachezaji wachache sana Simba wanaofikia urefu wa futi 6, na ninaamini katika futi 6 na inchi 2 hakuna mchezaji anayemzidi urefu huo. Yes, sana sana ambao wanaweza kumatch kuwa kama yeye ni golikipa Ayub Lakred yule golikipa kutoka taifa la Morocco, lakini pia striker miongoni mwa washambuliaji wa Simba pale katikati, nazungumzia nahodha John Bocco, naye ana urefu wa futi 6. Lakini kuwepo kwake Fabrice Luamba Ngoma katika eneo hilo inaipa Simba nafasi ya kuwa na ile tunasema towering presence. Yes, umbile mnara katika eneo lao la kiungo. Sifa yake kuu Fabrice Luamba Ngoma, ambaye kwa nyakati tofauti amewahi kuchezea AS Vita ya Kongo, amewahi kucheza Raja Casablanca ya ligi kuu ya Morocco, lakini pia amewahi kucheza soka la kulipwa Falme za Kiarabu ikiwamo nchini Kuwait. Simba wamemtoa kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ambako alikuwa miongoni mwa wachezaji nyota wanaotumainiwa na kocha Florent Ibenge wa Al Hilal Omdurman. Kilichotokea katika klabu ya Al Hilal Omdurman na mpira wa miguu kwa ujumla nchini Sudani, sote tunafahamu. Shughuli za soka zimesimama kutokana na hali ya machafuko ya kisiasa nchini humo. Kwa hiyo Simba ikawa kama ameokota dodo, naweza kusema ndio, wakaweza kutumia nguvu yao kifedha kwa bajeti ambayo CEO Kajula, Imani Kajula ananukuliwa akisema ni wametenga takriban shilingi bilioni 24 kwa ajili ya msimu wa 23/24. Kwa hiyo haikushangaza kuona Simba wakimtwaa nyota huyu. Ujio wake uliambatana na stori nyingi, kama tunakumbuka vizuri, ndio kwamba ametekwa uwanja wa ndege, kwamba kuna klabu fulani ilikuwa ndio inamtumainia, lakini all in all ni kwamba yupo ndani ya Simba nambari 6 mgongoni. Iko hivi katika kikosi cha Simba kwa mwalimu Robertinho, mara nyingi mpango kazi wake huwa ni 4-2-3-1, na nitafanya rejea ya mechi waliocheza dhidi ya Al Ahly ya Misri hivi karibuni katika mechi mbili za AFL ambazo Simba kwa Mkapa alitoa draw ya 2-2, kule Cairo International, uwanja ule ambao wanaotumia Al Ahly, walitoa sare 1-1. Yes, mwisho wa siku kanuni za michuano ya klabu ya CAF na michuano mingine ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, panapokuwa katika hatua ya mtoano, pindi matokeo yanapolingana, basi huangaliwa bao la ugenini. Al Ahly walipata sare ya 2-2 kwa Mkapa, Simba wakapata sare ya 1-1 kule Cairo International. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo ya jumla yalikuwa 3-3. Bao la ugenini likaivusha Ahly kwa hatua inayofuata ambayo sasa wanacheza hatua nusu finali na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Nimejaribu tu kukumbushia. Sasa hata katika mechi hiyo dhidi ya Ahly mpangilio ni huu. Sasa katika hawa wawili wakati hapa ndo unamkuta Fabrice Luamba Ngoma. Nikirejea hiyo mechi ya Ahly kwa Mkapa, lakini pia hata walipocheza kule Cairo, Fabrice Luamba Ngoma ni huyu hapa mgongoni namba 6. Siku hiyo kwa Mkapa alianza yeye na Mzamiru Yassin. Yes, yeye namba 29 huyo. Wakati yeye Fabrice Luamba Ngoma ni nambari 6. Baadaye kipindi cha pili alikuja kuingia Kanuti ambaye mgongoni ni namba 8, akawa akicheza na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa katika eneo hili kwa mfumo wa 4-2-3-1, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kwamba viungo wawili wa ukabaji katika mfumo huu kazi yao kubwa mojawapo ni kuhakikisha wana provide a link, yani wao ni kiunganishi kati ya mabeki wanne walinzi hao wanne na hii hapa hii attacking unit yao, hawa wachezaji wanne wa ushambuliaji. Na siku hiyo nakumbushia tu, hapa alikuwa golikipa Ali Salim, hapa Shomari Kapombe, hapa Mohamed Hussein Tshabalala, hapa alikuwepo Enoch Inonga Baka, Che Malone Fondoh, Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin, baadaye akaingia Kanuti. Lakini hapa alikuwepo Louis Miquissone, hapa alikuwepo Clatous Chota Chama, halafu hapa Saido Ntibazonkiza, hapa mbele alicheza Kibu Dennis Prosper katika mechi dhidi ya Al Ahly. Lakini katika mechi ya pili walipanga hivi hivi, isipokuwa hapa alianza Kanuti, halafu hapa alicheza John Bocco, halafu Kibu Dennis Prosper alianzia hapa alipocheza Miquissone. Sasa Fabrice Luamba Ngoma kama nilivyosema, kuunganisha yeye na wenzake, kuunganisha walinzi na safu ya ushambuliaji. Lakini jukumu lingine ni kuwezesha timu kuongeza mapana ya uwanja, kwa maana kwamba beki mbili hapa tunazungumzia Shomari Kapombe na beki tatu nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, wawe na ruhusa ya kupanda kuongeza mapana ya uwanja kwenda mbele pale inapobidi, au Kapombe, ili kukitokea wamenyang'anywa mpira basi wao ndo wanakuja kukava hizi nafasi au kudrop kuja huko kwenye kwa Enoch Inonga Baka au kwa Che Malone Fondoh, ili wao waje wachukue hizo nafasi za pembeni, yani kama Che Malone Fondoh kwenda huko pindi Tshabalala anapopanda, au Enoch Inonga Baka aje kwa Kapombe wakati Kapombe amepanda, alafu yeye Luamba Ngoma aje hapa, namna hii, mzunguko wa namna hii. Ili ni jukumu lao lingine la msingi kati ya au viungo wawili wa ukabaji. Lakini kingine wanagawana majukumu. Pindi timu inaposhambulia, mmoja anabaki nyuma, mmoja anashiriki katika kushambulia. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, na kukumbusha kwamba hapa katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sports Next Level tunajadili kwa kina, tunakwenda mpaka kwenye small small details, yani mambo yaliyojificha jificha, hatuzungumzii jumla jumla. Hicho ndo ambacho napenda kusihi. Sasa kwa sababu hiyo, kwenye mjadala huu kuhusu Fabrice Luamba Ngoma, endelea kuungana nasi katika part 2. Hii ni part 1. Endelea part 2 ambako humo nitakufafanulia zaidi juu ya namna Fabrice Luamba Ngoma alivyokuwa tishio, Alivyokuwa ndiye mshawishi mkuu ndani ya Simba katika mechi hizi hasa za EFL, akiwa sasa amekuja kuunga mkono kile ambacho Chama amekuwa akifanya katika siku zote, kwa yeye ndo kila kitu katika majukumu ya kimsingi ya kuiwezesha timu ichezeje, ishambulie vipi na katika kuzuia. Sasa Ngoma amekuja kufanya kazi hiyo ya kama ya Chama katika utawala ndani ya kikosi kwenye kucheza, lakini pia amekuwa yeye ndiye pasi master katika mechi dhidi ya Al Ahly. Kivipi? Usikose part 2.